Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara sana ambayo ningependa tuweze kuangazia, na tabia yenyewe ni hii. Ushaipatana na mtu ambaye unamwona anachukia mtu fulani, unapata anaongea vibaya kuhusu mtu fulani, unashindwa kwa nini? Na si mmoja. Ukichunguza vizuri unapata kwamba watu waliofaulu kwa maisha yao anaongelea vibaya, kwa sababu mtu alifaulu lazima kuwa aliiba. Unasikia, hawa ni mali yao ni ya wizi, huyu ni Illuminati, huyu ni mwabudu shetani. Kwa hivyo kila wakati tu watu wakiwa wamefaulu anawachukulia kama waabudu shetani ama waliiba. Si lazima mtu afaulu kwa kuiba. Kuna wale ambao wamefaulu tu kwa njia safi, kiroho safi. Mbona wachukia yule ambaye hauna, unachukia yule ambaye anavyo? Wafika tu mahali roho chafu tu kwa yule ambaye anavyo. Ni tabia chwara sana. Na vice versa, kwa yule ambaye naye anavyo, anafika mahali anaona ni kama mtu ambaye hana kitu hafai. Mbona ufike mahali ukiona kwa sababu hana kitu haimaanishi kwamba hajasoma, kwa sababu hana kitu haimaanishi kwamba yeye ni mjinga, kwa sababu hana kitu haimaanishi kwamba amechagua hivyo. Sometimes ni fate, ni maisha tu yamekuwa hivyo. Amejaribu kila awezalo, hajafaulu, mbona nawe umdharau? Kwa hiyo basi tabia ya kudharauliana haifai. Hiyo ni tabia chwara sana. Kwa sababu unavyo haimaanishi yule mwingine hana umuhimu, kwa sababu nawe huna haimaanishi yule mwingine aliiba. Ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Tabia chwara. Kama amefaulu amefaulu, kama hajafaulu siku moja atainuliwa tu, usije ukamdharau yeyote. Anyway, bila shaka make sure umesubscribe kwenye channel hapo ya YouTube for more, upate mengi zaidi. Pale kwenye video tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu subscribe pale. God bless you. Kwa ile ambayo pale pia feel free kushare kwenye timeline yako. Mungu akutende wema. Copy the link, share. Lakini hapa chini tu kwenye video kuna subscribe. Subscribe, semezane zaidi. God bless you. Victor Mandala hapa.